Naomba nikupongeze na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambazo amezifanya. Na kwa kuwa leo tuko kwenye Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais wetu amejipambanua vema kabisa katika eneo la kilimo kuhakikisha kwamba anaongeza bajeti kubwa na ya kutosha ili Tanzania iweze kujilisha yenyewe, hatimaye Afrika na tuweze kuilisha dunia. Pamoja na kwamba tunazungumzia swala la pembejeo. Pembejeo hizi ni muhimu sana kwa kuwa bila pembejeo uzalishaji unakuwa ni chini. Sasa swali langu ni kwamba wizara tuliomba na walitupangia kutupatia pesa bilioni 31.3 kwa ajili ya bonde letu la Kinyope. Je, serikali lini mutatupatia hizi pesa bilioni 31.3 ili tuendeleze kilimo, na kilimo hiki kitaleta manufaa kwa vijana pamoja na wanawake? Naomba jibu la serikali. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Mama Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga. Anafanya kazi nzuri sana katika jimbo lake. Na Mheshimiwa Spika, nimthibitishie tu kwamba maelekezo ambayo serikali ishatoa katika hili bonde ambalo amelainisha na maombi ya fedha ya bilioni 31.3 tayari Wizara ya Kilimo tumeshayapeleka Wizara ya Fedha, na tunasubiri tu taratibu zikamilike ili tuhakikishe bonde lile linakamilishwa na linaanza utekelezaji wake kama tulivyoainisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa John Francis Nzilanyingi, Mbunge wa Nyamagana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi kwa vile ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kumsaidia kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi, na namwahidi kwamba nitafanya kazi hii kwa weledi, nguvu, bidii kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Na Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa John Francisco Nzilanyingi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutekeleza mipango kabambe ya kuendeleza sekta ya uvuvi wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2037, ambapo kipaumbele ni kuendeleza, kuanzisha, kuimarisha na kufufua viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi nchini ili kufikia kwenye uchumi wa viwanda unaoongozwa na sekta binafsi kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha viwanda vyetu vinafanya kazi kulingana na matarajio ya serikali, wizara ipo katika hatua za maamuzi kulingana na taratibu za serikali kuanzisha mamlaka ya uvuvi kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi na kupambana na uvuvi usiozingatia sheria ili kuongeza upatikanaji wa samaki na hivyo kuwezesha viwanda vyetu kupata malighafi za kutosha. Kwa hatua za awali, wizara imeweka maboya 32 yenye thamani ya shilingi milioni 224 kwa ajili ya kulinda mazalia ya samaki katika eneo la Luchelele katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ushirikiano na sekta binafsi, wizara imeanzisha dawati la mitaji na uwekezaji kwa lengo la kufuatilia kwa ukaribu changamoto zinazowakabili sekta binafsi vikiwepo viwanda hivi vya samaki, kuzitafutia ufumbuzi na kuongeza uwekezaji na kuchakata na kuongeza pato la taifa ili kufikia azma ya serikali ya kuelekea katika uchumi wa viwanda. Aidha, mipango mingine ya wizara ni pamoja na kuhamasisha ufugaji wa samaki kwa vizimba ili kuwezesha upatikanaji wa samaki kwa wingi. Mpango huu utasaidia kuchochea uwekezaji wa sekta binafsi katika viwanda.
Mheshimiwa John Francisco.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine ili niweze kupata kuuliza maswali mawili ya nyongeza.